Kwa mujibu wa hii teknolojia, uzungu, uchawi wa mzungu unatuthibitishia kwamba wewe na Poshy Queen ni washikaji,
Yeah. Yeah.
si ndivyo?
Yes.
Na ulipoambiwa kumwambia mshikaji wako, mwambie I love you, ukasita kumwambia mwanao I love you. Kwa nini?
Yeah, kwa sababu si mshikaji wangu. Na yeah, kwa sababu ni rafiki yangu. Na nadhani mi kuna maisha ambayo fulani nimeyachagua, kwa hiyo kuna vitu fulani siwezi kuzungumza kwa namna yoyote. Yaani hata sipendi kuvipeleka kwenye media hivyo. So hata kusema hivyo ni kama nani, nadhani presenter kuwa huyu sasa alikuwa,
Hakuwa Didi, alikuwa ni Suzy of course, yeah.
yeah, Suza alimpush push sana. So yeah, wakati mwingine mtoto wa kike ukimkatalia anajisikia vibaya. Yeah.
Kwa hiyo ndo ukakubaliana na Suzy kishingo upande.
Yeah, kishingo upande.
Na siku nyingine nakumbuka huko gym
Ayo, ayo.
Ukampiga Yola sio?
na siku nyingine nakumbuka pia ulikuwa gym na Harmonize, mnabeba vyuma kama desturi yenu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Harmonize akakwambia, ukawa kama umesha float, akakwambia one more for Poshy Queen.
Yeah, uh-huh.
Unakumbuka hiyo?
Yeah, nakumbuka. Yeah, nakumbuka kitu kama hicho, lakini sikumbuki ilikuwa ni gym ipi, lakini kisha kutokea hivyo.
Alimaanisha nini mwana?
Wakati mwingine mnaweza mkaa mko gym, mnapeana motivation hivyo, fanya hivi, yani yeah, one more hivyo hivyo nini, kwamba labda hii kwa ajili ya mama, hii kwa ajili ya sijui nini.
Kwa hiyo
So yeah.
kwa nini jina Poshy Queen lilijitokeza kwa mtu wa karibu kama Harmonize tena?
Alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana sana yani, so obviously kumtaja kama hivyo ni kitu ambacho obviously kingetokea. Yeah.
Na ukaribu wako na Poshy Queen ulishawahi kuleta mashaka ya aina yoyote kwa Harmonize akahisi mna date mpaka akawa ana kuencourage? Bandago, sijui unanielewa mzee mwenzangu?
Na kufuatilia vyema, na kufuatilia uzuri hapa.
Yaani mpaka akawa na kuencourage kwamba piga hii moja kwa ajili ya yule mtoto.
Alikuwa anajua kwamba namzimia sana, alikuwa anajua.
Okay. Harmonize alikuwa anajua kwamba wewe unamzimia sana Poshy Queen.
Yeah, alikuwa anajua.
Narudi kwa Bandago.
Naam.
Kuna cha kuongezea?
Hakika ningependa kujua kuzimia huko kulikuwa kuna maana gani? Kuna kuzimia
Kama mshikaji wangu.
inaweza kuwa kwa ushikaji ama
Yeah, kama mshikaji wangu. Ndio maana alikuwa ameweka huo utani, yeah.
Mbona mmenyamaza?
lakini umpendi mshikaji wako. Maana kuna sehemu pia alikuwa anasema, aliambiwa kusema kwamba kusema unampenda mshikaji wako I love you katika ile ya awali iliyotoka, na akasema ulilazimika kusema hivyo. Sasa kama ulilazimika, lakini pia kuna mtu mwingine alikuwa anajua kama wewe unamzimia kinoma noma.
Unampenda.
Yeah, katika maisha yangu ya kawaida sio kwenye media, ndio maana nilikuwa siwezi kusema kwenye media, lakini huko kwa mtaani tulikuwa tunaweza, unajua tunazungumzaga vitu vingi sana ambavyo hatuvipeleki kwenye mic.
Okay.
Mm.
Huko yani, kwa sababu tunapiga mastori mengi. Unajua mimi wewe ukiwa mshikaji wangu JR au Bandago ukiwa mwanangu au mshangazi.
Didi.
Safi.
Didi.
Karidhika hapo.
Mwite mtoto tu huyu, ana mshangazi wote, mtoto tu huyu.
Ukiwa mshikaji wangu kuna namna ambavyo unakuwa unajua kwamba huyu anamkubali mtu fulani ama huyu anamkubali mtu fulani. Kuna vitu ambavyo saa nyingine watu wengine wanaweza kawa hawajui.
Sawa.
Kwa hiyo yeye kujua ama kunitania hivyo na nini, obviously kwa sababu mimi na yeye tunapiga story nyingi na mimi najua vitu vingi kuhusu yeye na yeye anajua vitu vingi kuhusu mimi.
Kwa hiyo katika stori zako na Harmonize ushawahi kumwambia Harmonize mimi namkubali sana na mimi namkubali sana Poshy yani.
Alikuwa anajua, alikuwa anajua, yani tulikuwa tunapiga mastori mengi na nini. Ya tuliwahi kufanya ya Chipari, nakumbuka yeye pia alikuja, alihudhuria tena, nakumbuka alikuta party ndio ilikuwa inaisha Slipway pale Konde Boy mwenyewe.
Nani? Nani?
Mimi nilikuwa nafanya mimi na Poshy Queen na yeye alitokea, na baada hapo nadhani tukaenda club fulani Element nadhani kama after party.
Okay. Okay. Oh. Ebane.
So alikuwa anajua ukaribu wangu mimi na yeye.
Kwa hiyo kumbe ile ya chapati ile ilikuwa ni wewe, Konde alikuwa ni mgeni mwalikwa pale.
Yeye alitokea nadhani alikuwa amesafiri, alikuwa Zanzibar, akaja mida imeenda sana ndo akadondoka pale. Nadhani yeye anafika, sisi ndo tushuka kwenye boti. So tuka pale nadhani tulienda Element kama after party hivi, yeah.
Ndio. Sasa ushikaji wako na Poshy ambao mnaenda mpaka kwenye mapati manini.
Si ni biashara?
Ilikuwa ni issue ya biashara eh?
Yeah, business.
Mlikuwa mnaifanya kwa ajili ya business purpose.
Yeah, tumepartner.
Sasa sikiliza, mimi nikwambie kitu mwanangu.
Yeah.
Mwanangu, mimi nimejaribu kuzungumza hivyo, sina maana useme, lakini najua anayetusikiliza ni mtu ambaye ni mtu mzima na anaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo anajua kitu gani ambacho tunajadili hapa ndani. Lakini kilichonishtua kidogo ni hapo ambapo uliponiambia Harmonize alikuwa anajua sana kama wewe unamzimia Posh Queen. Alafu sasa hivi Harmonize anamdate Posh. Na wewe ni mshikaji wake ambaye mmesafiri kwa muda mrefu sana, mmekuwa mkishare hiyo mpaka unamwambia, yani sijui unanielewa Didi, yule mwanao yule kwamba wewe, hey, mimi unaambia kitu na ile peace naikubali.
Woyo.
Alafu sasa hivi ndo ile tena piga kuna gudu kaliachia jana, piga na mishikari. Wanasema nini Posh Queen?